Uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, mimi naitwa Lisa Grayson na hizi ni habari za kimataifa. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limetoa idadi ya wakimbizi waliotoka Ethiopia na kuingia nchini Sudan kuwa ni watu takriban 20,000. Mkuu wa UNHCR nchini humo, Filippo Grandi, alisema hadi juzi Jumamosi kulikuwa na jumla ya wakimbizi 24,944 wa Ethiopia nchini Sudan. Shirika la habari la Sudan SUNA limeripoti. Wakati yote hayo yakiendelea, mtafaruku kati ya jimbo la Tigray linazidi makali baada ya serikali ya jimbo hilo kuthibitisha kuwa imefyatua makombora kuelekea mji mkuu wa taifa jirani la Eritrea na kuonya kuwa mashambulizi hayo yanaweza endelea. Kiongozi wa jimbo la Tigray, Debretsion Gebremichael, hakusema ni makombora mangapi yamerushwa jijini Asmara, lakini amethibitisha kuwa ni mji huo pekee uliolengwa nchini Eritrea. Donald Trump ameonekana kwa mara ya kwanza kukubaliana na matokeo ya uchaguzi wa Marekani uliofanyika mapema mwezi huu, ambapo alikuwa akiwania nafasi hiyo na mpinzani wake wa Democrat, Joe Biden. Bwana Trump alirudia madai yake ya kuibiwa kura kipindi cha uchaguzi na kuwa Biden alishinda kwa sababu uchaguzi huo ulikuwa wa wizi. Trump alifungua kesi kuhusu madai yake dhidi ya mfumo wa uchaguzi bila kutoa ushahidi wowote wa madai hayo ya kuibiwa. Mashtaka yake yote yamepuuziwa. Wakati Trump akionekana kukaribia kukubaliana na matokeo ya uchaguzi huo, wananchi katika jimbo la Washington DC bado wana yao ya moyoni. Mtu mmoja amechomwa kisu na wengine 10 kukamatwa kufuatia ugomvi uliozuka Washington DC kati ya wafuasi wa Donald Trump na waandamanaji waliokuwa wakimpinga. Fujo hizo zilizuka baada ya maandamano jijini humo yaliyoitishwa na makundi mbalimbali ya wafuasi wa Trump na kuhudhuriwa na maelfu yao wakirudia madai yake ya wizi wa kura yasiyokuwa na uthibitisho. Msemaji wa idara ya zimamoto ya jiji na huduma za matibabu ya dharura Washington amesema kuwa mtu huyo aliyechomwa kisu amefikishwa kituo cha afya na anaendelea kupata matibabu. Msemaji wa idara ya polisi jijini humo amesema kuwa idara hiyo imekamata watu 10, wanne kwa kosa la uvunjaji wa sheria ya kubeba silaha, wawili kwa ushambulizi na mmoja kwa kumshambulia afisa polisi. Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama katika mahojiano na BBC amesema kuwa Marekani imegawanyika zaidi ya miaka 4 iliyopita wakati ambapo Donald Trump aliingia madarakani. Usafiri wa kisasa wa abiria wa mwendokasi wa juu umefanyiwa majaribio kwa mara ya kwanza katika jangwa la Nevada nchini Marekani. Katika majaribio hayo, wafanyakazi wawili walisafiri katika spidi ya mita 500 kwa sekunde 15 na kufika umbali wa kilomita 172 kwa saa. Kasi hiyo ni mfano tu wa kile kampuni hiyo inalenga kufikia, ambayo ni kasi ya zaidi kilomita 1000 kwa saa. Teknolojia hii si ya kampuni ya Virginia Hyperloop pekee, lakini hakuna kampuni ambayo imewahi thubutu kubeba abiria kwa kasi kubwa kiasi hicho. Sarah Lucien, mkurugenzi anashughulika na masuala ya wateja, alikuwa miongoni mwa wafanyakazi wale wawili waliojaribisha teknolojia hii. Ameielezea BBC kuwa safari hiyo ilikuwa yenye kusisimua kiakili na kimwili pia. Mchungaji Bushiri almaarufu kama Major One ametoroka Afrika Kusini baada ya kuachiwa kwa dhamana. Mchungaji huyo ambaye alionyesha nia ya kutaka kusafisha jina lake amerejea kwao nchini Malawi akiwa na mke wake Mary. Mapema mwezi huu, Bushiri alishtakiwa kwa utapeli na utakatishaji fedha nchini Afrika Kusini na baadaye kuachiliwa jela kwa dhamana. Bushiri amesema kuwa kulikuwa na majaribio kadhaa ya kutishia maisha yake na mamlaka ya Afrika Kusini haikutoa ulinzi wowote kwake. Na hizo ndizo habari za kimataifa. Ulikuwa nami Lisa Grayson. Endelea kutazama Mwananchi Digital.